Maana mimi nimekuja usiku hapa kwa sababu hao wengine sikuja mimi usiku.
Tanzania?
Eh bwana, hii inathibitisha kweli kama mimi Mayele mimi namthamini sana. Lakini simthamini tu kwa uwanjani, namthamini hata discipline yake. Hana maringo.
SEETheAfricanTV. Fresh, fresh news, news. SEETheAfricanTV.
Labda nimepata nafasi ya kukaa na Kibadeni akanisimulia kuhusu wewe, aliniambia natamani mwanangu ungekuwa na uwezo hata kumuona akicheza zama zake akiwa anaishaishia. Ulikuwa ni story nyingine wewe, ulikuwa ni hatari wewe.
Kibadeni rafiki yangu anapenda kunipendelea basi.
Anakupa kule minyama tu mzee Kibadeni. Lakini wewe Mayele huoni ndani kwa Mayele.
Hapana kabisa.
Kwa hiyo kwako wewe ukimtazama Mayele, Ndio.
Kwanza niangalie sasa hivi ni saa 6 usiku hapa. Nimekuja kumpokea Mayele.
Maana
Kwa hiyo hii ni dhahiri mwenzangu uko juu kuliko mie.
kabisa.
Kabisa.
Na kwa ukitazama kwa mpira kwa ngazi ya klabu kwenye mpira wetu, kwa wamekuja washambuliaji wengi wa kigeni hapa kina Kagere, Okwi, Kiprecheche, Kavumbagu na wengineo. Unafikiri Mayele ni top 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 zaidi ya washambuliaji wengi wa kigeni wanakuja katika nchi ya Tanzania?
Ndio maana mimi nimekuja usiku hapa kwa sababu hao wengine sikuja mimi usiku. Eh bwana, hii inathibitisha kweli kama mimi Mayele mimi namthamini sana. Lakini simthamini tu kwa uwanjani, namthamini hata discipline yake. Hana maringo. Hana majivuno, ni mtu very simple, ni mtu ambaye anajiona yeye ni class kama watu wengineo. Namwombea Mwenyezi Mungu, naombea wachezaji wengine wawe na akili na busara kama zile pale za Mayele. Unapokuwa saa haina maana iwe ni silaha ya kuwalingia wenzio au ni silaha ya kuweza kujikweza juu. Hapana, Mayele hayuko hivyo, na ndio maana mimi nampenda.
Anatajwa man of the match Djigui Diarra. Huyu ni goalkeeper kutoka nchini Mali. Kwa ameleta kitu kipya kwenye mpira wa Tanzania. Unaweza kutuhadithia kwa namna gani ulivyomuona kwenye mashindano ya Afrika na mashindano ya ndani ya msimu wake kwenye klabu ya Yanga?
Diarra kupitia mafunzo ya Nabi Kamara, Diarra kupitia maelewano na wenzie wote, amekuwa ndo ana mategemeo makubwa ya Young African kuanzisha mashambulizi. Amekuwa ana uwezo wa ball control kulia na kushoto na mguu wake na kuanza kutuliza ile defense ikaje vizuri katika Yanga na mpaka inaingia katikati ya uwanja tayari Diarra ndio ana credit za kuwa yeye ndio muasisi wa mashambulizi. Na sio hilo tu, amekuwa makini sana katika kuokoa mipira. Kumbuka goli kwa mfano kama la juzi alofungiwa na Jeres iliyopigwa kona akaja kaudaka mpira wa chini pale. Kumbuka penalty alodaka mara mbili kale. Kadaka ikapigwa kadaka tena mara pili. Lazima umpe mtu sifa yake. He's a good player na sasa hivi ni top, top, top candidate.
Na ukitizama sasa huko mbele, ukitizama klabu ya Yanga, wachezaji wake wengi nyota wanaonekana wamefanya vizuri sana, na huu ndio wakati ambao vilabu vikubwa vinaweza vikaja kugonga hodi kuhitaji huduma za mastaa kama Mayele, Djigui Diarra, Sure Boy na wengineo. Unaweza kuzungumza nini uongozi wa Yanga kuelekea msimu ujao kuwatunza wachezaji bora waliofanya vizuri kwenye kikosi Yanga?
Young African tunahitaji wachezaji wazuri vile vile sisi. Lakini inapokuwa tumezidiwa hela na wachezaji wengineo, labda management ikiamua kuwauza haitokuwa mbaya, lakini iuze kimipango kwamba tunatoa mchezaji tunapata wachezaji, au tunawauza hizi hela tulizokuwa nazo, inajengwa stadium Kariakoo pale mtaa Mafia na Jangwani kupitia zile hela. Mimi ndo rai yangu, kwa sababu hatuwezi kuwa na klabu ya mpira isiyokuwa na stadium tukasema sisi tumepanda kiwango cha juu cha mpira. Hapana, inatakiwa lazima kama kutapatikana bilioni 30 40 ijengwe pale Jangwani uwanja wa mpira uliokuwa sahihi na tofauti na viwanja vingine vile. Kwa mfano kama klabu ya Simba ipo kwenda kujenga Bunju, mimi nafikiri yale ni makosa makubwa sana, bali ni makosa makubwa sana.
Makosa ya Simba kwenda kujenga Bunju, eh?
Klabu wanunue nyumba hata 10 20 Keko wapi, lakini klabu kubwa kama Simba lazima ikae mjini.
Unafikiri wangefanya nini?
Nani atatoka Kariakoo kwenda kufuata mazoezi au kuangalia mechi ya Bunju kule?
Ngumu.
Itakuwa si timu. Ukiangalia Manchester wako mjini, bwana, Arsenal wako London mjini, Ajax Amsterdam wako mjini, Munich wako mjini. Huwezi kutoka hapa timu inayoshabiki wale wote ukawapandisha mabasi mpaka Bunju, alafu jioni warudi na kesho tena. Hiyo kwa kweli ni mawazo ambayo nafikiri hayakuwa ya kiprofessional. Mawazo ambayo yameingiwa na jazba tu.
Kwa msimu huu nani mpaka sasa unafikiri wachezaji wangapi, wachezaji watatu bora waliofanya vizuri kwako ni nani nani uliowaona?
Kama unakusudia wachezaji, labda nitasema ni pamoja na Mayele, pamoja na DDR, Aucho, wana wengine wamejitahidi, lakini mtu ambaye mwingine ambaye amenifurahisha sana ni kocha wa Yanga Afrika na benchi lake la ufundi. Wamekuwa wametengeneza imani kubwa sana kwa wanachama wa Yanga Afrika na nchi kwa ujumla katika kutufikisha pale ilipo Yanga Afrika hivi sasa.
Mzee, umekiri kwamba Mayele alikuwa bora, ni bora kuliko wewe ulikuwa unacheza. Narudia tena hili.
Kwa nini nidanganye bwana? Sio sababu ya kudanganya bwana.
Nitamtafuta mwanao Manara nielezee vizuri kwa wewe ulivyokuwa unafanya.
Yeye hakuniona mimi. Mimi ndo
Hadithi zake nyumbani nyingi kapewa na mama nyumbani nyingi sana. Hadi na gazeti, hadi nalo gazeti kalificha la kuhusu wewe.
Haya bwana.
Asante mzee wangu, asante sana.
Haya bwana, asante, asante, asanteni sana.
Subscribe at SEETheAfricanTV. Thank you for watching See the African.